Mtazamaji, dakika 3 kabla itimie saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, na kukaribisha kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Jina langu ni Fiona Kenga, msaidizi wangu wa lugha ishara jina lake ni Josephine Auko. Tuko na mengi tumekuandalia, lakini kwanza vidokezo.
Kanisa ndio wanauza bangi, ndio wanauzia pia washirika. So we suspect hata wenye wanakuja kushiriki kanisa hii si watu sober, ni watu wanatumia bangi.
Na kwenye vidokezo, maafisa wa polisi kutoka mtaa wa Rongai katika kaunti ya Kajiado wanasa magunia 26 ya bangi. Mfalme wa Uingereza Charles wa tatu na Malkia Camilla waanza rasmi ziara yao ya siku 4 humu nchini. Waziri wa usalama atua kaunti ya Baringo na kuhakikisha kuwa serikali imeweka mikakati ya usalama ifaavyo kwa ajili ya mitihani ya kitaifa. Mazungumzo ya uwiano yarejelewa baada ya kamati kuchukua muda kujadili maswali mbalimbali. Naam, karibu mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Maafisa wa polisi kutoka mtaa wa Rongai katika kaunti ya Kajiado wamenasa magunia 26 ya bangi kanisani. Aidha, vifaa vya kielektroniki vinavyoshukiwa kuwa vya wizi vilipatikana katika kanisa hilo la African B. Watu wawili wamekamatwa kusaidia polisi kufanya uchunguzi zaidi.
Nyumba ya Mungu ikageuzwa na kuwa eneo la mihadarati. Magunia yapatayo 26 ya bangi yakapatikana, huku vifaa vya kielektroniki vikipatikana. Washukiwa wawili nao wakatiwa mbaroni kwenye kanisa hili la African B. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wamelalamikia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo.
So hii ni kitu imekuwa ongoing. Hata ile magari inakujaga hapa, inakujaga magari ile kubwa kubwa ya kubeba hii bangi, na wanakula hiyo nyama tu, hata wako na fridge hapo ndani. Kama Kware hii imekuwa baya, na wale wahalifu wote wako hapa, hata serikali inawajua tu.
Na nikatoka nikakuta hapo kwa geti yangu watu wanakimbizana na mtu ambaye walikuwa wamesemekana ameiba mbuzi, na ni kweli aliweza kushikwa, na tukarudi hapa na nikaona mbuzi ambaye ni ya mzee mwenye ninamjua, na ni mzee wa area hii miaka mingi, ana mbuzi mingi sana. Tulipokuja kugundua tukakuta sio mbuzi peke yake, mbuzi mingi zimechinjwa hapo, na baadaye tukagundua kwamba kuna bangi mingi sana imefichwa hapo, na ndiposa tukajaribu kucontrol watu wasiue huyo mtu, na baadaye polisi wakaja na wakachukua usukani.
Huku naibu kamishna wa kaunti hiyo James Tayari akishuku kuwa kanisa hilo limewaficha washiriki potovu na kuhakikishia wakazi kuwa wataanzisha msako mkali.
Leo hii kushirikiana na wananchi tumekamata bangi magunia 25, 26, na gunia moja iko na stones, wanaziita stones, nimesikia lugha hiyo hapa, kama 40. So you can imagine the worth of the bangi ile tumekamata. Tumeshika suspect wengine, but the many ones bado tutawakamata because they are not, walikuwa wametoroka. But very strangely hii tumeambiwa ilikuwa kanisa inatumika kama kanisa, na kanisa ndio wanauza bangi, ndio wanauzia pia washirika. So we suspect hata wenye wanakuja kushiriki kanisa hii si watu sober, ni watu wanatumia bangi.
Kamishna huyo aidha amewataka wakazi hao kuwa makini na kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama kuhusu matukio ya uhalifu unaotokea eneo hilo ili kuangamiza visa vya uhalifu katika kaunti ya Kajiado.
But kuna wananchi wazuri, so nataka kuchukua hii fursa nishukuru wananchi because wametusaidia sana kukamata hii. Tutakuwa careful zaidi, tutamulika zaidi.
Winlight Chaproha, Look Up TV, Nairobi.
Na kwenye taarifa nyingine ni kuwa mfalme wa Uingereza Charles wa tatu akiandamana na Malkia Camilla hii leo wameanzisha rasmi ziara ya siku 4 humu nchini. Charles na Camilla walizuru ikulu ya rais hapa jijini Nairobi na kulakiwa na mwenyeji wao Rais William Ruto. Mfalme huyo alienziwa kwa mizinga 21 ya risasi na kupewa fursa ya kukagua gwaride la heshima kabla ya kutembelea bustani ya Uhuru. Mwanahabari wetu Henry Tende na taswira kamili ya siku ya kwanza ya ziara ya Mfalme Charles.
Mapema siku ya Jumanne, Mfalme Charles akiandamana na mkewe Malkia Camilla walilakiwa na Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu serikalini katika ikulu ya Nairobi baada ya kuwasili nchini Jumatatu usiku. Mfalme Charles akipewa makaribisho ya hadhi ya juu na kuenziwa kwa mizinga 21 ya risasi.
Akapata fursa ya kukagua gwaride liloundwa spesheli kwa ajili yake. Baada ya kulakiwa kwake, ujumbe wake pamoja na ujumbe wa rais waliondoka na kutua bustani ya Uhuru. Bustani hii ikiwa muhimu kwa ujio wa Mfalme Charles, kwani imebeba historia ya matukio ya kabla na baada ya uhuru wa taifa la Kenya. Uingereza ikiwa nchi ambayo iko katikati ya historia hiyo, kwani taifa lilijinyakulia uhuru kutoka kwa mikono yake. Mfalme Charles akiweka maua ya heshima na kumbukumbu kwa kaburi la mmoja wa shujaa aliyekuwa mstari wa mbele kusaidia taifa la Kenya kujinyakulia uhuru wake. Mfalme Charles ambaye ameshabikia sana juhudi za kuimarisha mazingira, alipata wasaa wa kutangamana na makundi ya vijana walio na ari katika kuhifadhi mazingira na kukabiliana na changamoto za tabia nchi. Hapo kesho Mfalme Charles atazuru makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN. Ataandaa vikao na viongozi serikalini, viongozi wa kidini na wanajeshi wa Uingereza wanaoendeleza mazoezi yake nchini Kenya. Baadaye Mfalme Charles atahudhuria hafla ya kusherehekea kazi ya marehemu mshindi wa tuzo ya Nobel Wangari Maathai. Katika ziara yake vilevile, Mfalme Charles atazuru mbuga ya wanyama pori ya Nairobi na kuandaa mikutano ya ushirikiano wa kibiashara. Mbali na Nairobi, Charles na Malkia Camilla watazuru jiji la Mombasa na kushuhudia tamasha la pamoja la majeshi ya Kenya na yale ya Uingereza. Ziara ya Mfalme Charles ni ya kwanza barani Afrika baada ya kutawazwa kwake tarehe 6 mwezi Mei mwaka huu. Henry Tende Anyula, Look Up TV.
Naam, hapa Luka pia tunamkaribisha Mfalme Charles watatu. Ziara ya Mfalme Charles watatu pamoja na Malkia Camilla imezua midahalo miongoni mwa Wakenya, wengi wakitarajia kwamba suala la maendeleo litapewa kipaumbele. Mwanahabari wetu Aluda Gael ametangamana na baadhi ya Wakenya na hii hapa taarifa ya kauli zao.
Ujio wa Mfalme Charles watatu pamoja na Malkia Camilla katika taifa la Kenya inatarajiwa kuwa na manufaa zaidi ya mijadala baina ya Wakenya. Leo hii tumezuru jiji kuu la Nairobi angalau kupata hisia mseto za Wakenya hawa.
Tuna furaha, lakini sisi tunaomba ya kwamba kuna viongozi ambao walipigania uhuru kutoka huku kwetu, haswa katika jamii ya Waluhya. Tunauliza ya kwamba anapokuja ana mpango gani kwa hao watu ambao walipigania uhuru katika mlima wa Chetambe, na hatujai sikia wakiwataja, wanataja tu watu kutoka Mlima Kenya. Kwani Mlima Kenya ndio ilipigania uhuru pekee?
Na tunawakaribisha sana hapa nchini. Na kwa nchi of course kuna matarajio, lakini kwangu kibinafsi natambua kazi ambao wanafanya kwa kulinda wanyama, na kwa sababu hiyo ndio kazi mimi nafanya. Nafanya na shirika inaitwa Brooke East Africa, na tunaangalia maslahi ya wanyama ambao wanapuuzwa, na najua mfalme na Malkia haswa ndiye champion na ndiye champion wa kuangalia maslahi ya wanyama. Kwa hivyo kwangu ni furaha kubwa kwa sababu our champion is here, na haswa kesho mimi najua tutakutana pale KSPCA kuangalia maslahi ya wanyama ambao wamepuuzwa kama mbwa na haswa punda. Mnajua punda anachinjwa sana hapa nchini, punda hawazaani. Vichinjio tumejaribu kuzifunga kama Brooke East Africa lakini haifanyiki. Kwa hivyo ujio wa Malkia itakuja kutilia mkazo hata siku ya kesho.
Matarajio yangu ni kuwa wafalme wakija wataongea kuhusu madhara yenyewe yalifanyika wakati wa ukombozi, ili tuone kama wenye waliathirika watasaidika, na pia tutaongelea kama wataongelea kuhusu kulima, kuhusu majani chai, kuhusu kahawa, ili tuone pia hao wakulima kama watafaidika kwa ukulima wao.
Gharama pia zitashuka jinsi itakavyokuwa, pengine mambo yatakuwa yamebadilika, kwa sababu wengi sana sasa gharama imekuwa iko juu, ingawaje watu wanalaumu president, lakini sasa tukiangalia kulingana na kazi yake jinsi anavyofanya, I can't blame about that because I know yeye kile anachokifanya yeye anakijua ni nini.
Kutoka jiji la Nairobi, mi ni Aluda Gael na hii ni runinga ya Look Up.
Naam, shukran sana Aluda Gael kwa taarifa hiyo ya kauli ya Wakenya. Mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KCPE inapoingia siku ya pili nchini, Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amezuru sehemu zinazoshuhudia utovu wa usalama kukagua mikakati ambayo imewekwa ili kuhakikisha mitihani hiyo inaendelea kikamilifu. Aidha, mitihani hiyo imeingia siku yake ya pili hii leo.
Watahiniwa wa KPSEA na KCSE wanapofanya mitihani yao kwa siku ya pili, Wizara ya Usalama wa Ndani ikiongozwa na Waziri Kithure Kindiki inafanya kila iwezalo ili kuwezesha mitihani hiyo kufanyika kama ilivyoratibiwa. Waziri Kindiki anafanya ziara katika maeneo ambayo yanashuhudia mashambulizi ili kujadili mikakati ya usalama. Huku hayo yakijiri, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ambaye amezuru shule ya msingi ya Ngong Township amekiri kuwa mitihani hiyo inaendelea vyema licha ya changamoto ambazo zimeshuhudiwa maeneo kadhaa.
Other than a few places where there were some rains, like in Marsabit, some parts of Wajir, but still the examinations were done. Government had adequately mobilized. We had quite a number of helicopters in those regions. We are aware that the most difficult was in Marsabit because notwithstanding the availability of helicopters, the early part of the morning was fairly mist, which also made it difficult for the choppers to take off. But at the end of the day, we are very happy that the whole country was able to sit for the examinations.
Katibu Belio Kipsang ametoa hakikisho kuwa watahiniwa wote watashughulikiwa ipasavyo ili kuwezesha kila mtahiniwa kufanya mitihani hiyo.
Those who will not be able to sit for this KCPE, we shall be able to look at ways in which, as government, we shall assist these children to transit to the next level. So between now and the time we release the results, we shall make sure that we shall have created mechanisms of supporting these children to transit. Our teams, the county directors of education and the whole fraternity that deal with this examination, are consolidating numbers. By the time we clear these examinations tomorrow, we shall be adequately prepared to be able to engage on the numbers.
Mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KCPE ambayo ilianza hapo jana inatarajiwa kukamilika kesho, huku mitihani ya kukalia KCSE ikianza rasmi tarehe 6 Novemba na kukamilika tarehe 24 ya mwezi wa Novemba, huku ikiwa mara ya mwisho kwa mitihani ya KCPE kufanyika nchini. Beatrice Kageha, Look Up TV.
Taarifa yake Beatrice Kageha ndiyo itakuwa inatupeleka katika muda kidogo wa mapumziko. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter, YouTube na pia vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia GoTV na Star Times. Usiende mbali.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Introducing the Kenya Trade Fair Fusion Sales Drive event in the heart of Nairobi at the Kenya National Archives. It's not just an event, it's sales generation with a remarkable return on investment. Get ready to let your booth do the talking as you study new market trends with lots of entertainment featuring traditional live bands, DJs and artists. For vendor registration, call 0724 715 334 or 0713 907 584 or 0723 861 173.
Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha jamii na itikadi.
Kaeni kitako, tuna mengi.
Mapenzi yanapoanza watu huitana bebi na majina mengine matamu matamu, lakini baadaye penzi linapogeuka na kuwa shubiri,
Mtu anafikia kwenda kumtafuta mke mwingine, yule wa kwake nyumbani labda hajamridhisha.
Itakuwaje?
ni sawa ama vipi Malkia?
Dadangu, wanaume ni kama maembe.
Mboni mwanamme atakuja abadilike. Hamisa.
Mwanaume mwenye wanawake wengi hata katika uchumba, kwenye ndoa ataendelea. Mtu na tabia yake hawachi. Ile umbo la kike likishaanza, kila kitu kishaanza kuwa mahali pake.
Ningependa kukuona.
Sijaenda mahali ambapo mimi nilisikia mtu ati oh, huyu alikuwa shujaa, alikufa katika mstari wa mbele wa ndoa. Sijawahi sikia mimi.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KCPE inapoingia siku ya pili nchini, waziri wa usalama Kithure Kindiki amezuru sehemu. Samahani mtazamaji, tutakuwa tunaenda kwa taarifa nyingine hapo mbele, ambapo shule ambazo ziliathiriwa na ukosefu wa usalama katika kaunti ya Pokot Magharibi zinatarajiwa kufunguliwa Januari mwakani. Gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin amethibitisha kuwa jumla ya shule 7 zilifungwa baada ya kuvamiwa na majambazi na ukosefu wa usalama kwenye mipaka ya kaunti hiyo miaka miwili iliyopita.
Haya yanajiri wakati viongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi wakizamia swala zima la kueneza amani na maridhiano katika jamii jirani zinazozozana kupitia mazungumzo. Zoezi hilo pia likilenga kupunguza migogoro ili kuregesha shughuli za kawaida za masomo kwa shule zilizoathirika. Gavana wa Pokot Simon Kachapin akielezea kukerwa kwake na ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama, amehoji kama uongozi wa kaunti hiyo hawatasita hadi amani ya kudumu ipatikane na wanafunzi waregee shuleni.
William Ruto, nafikiri hii mambo ya kutokuwa na usalama nafikiri itaisha mwaka huu. Mwaka huu kwa mwaka ujao tumeisha. Na nimesema sisi na viongozi lazima Januari ile mashule yote ile imefungwa, Cheptulel Boys, Kasapale, Sabul Moi na nyingine yote tunasema tufungue.
Kauli yake ikiungwa mkono na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong ambaye amesisitiza haja ya mazungumzo kati ya jamii zinazoishi eneo hilo.
Iko tu mambo ya ukosefu wa usalama kidogo hapa kati yetu na majirani Marakwet, na ni watu wachache. So tunataka kuunga mkono Mheshimiwa Rais wakati anasema lazima hii ishe. Tunataka kusema hiyo maneno lazima tumalize kwa pamoja na lazima ishe katika serikali hii.
Kila siku. Ya pili, tuishi vyema na marafiki na majirani wetu.
Kaunti ya Pokot ni moja kati ya kaunti ambazo zimeathirika pakubwa na machafuko ya kikabila na wizi wa mifugo. Viongozi hawa wakitumai juhudi za sasa zitaleta suluhu ya kudumu. Catherine Saina, Look Up TV.
Mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o amedai kuwa uozo kwenye Wizara ya Fedha umeathiri na kuchangia katika gharama kubwa ya sasa ya maisha. Stanley Lugari alihudhuria kikao hicho na sasa ametuandalia ripoti ifuatayo.
Jumanne, wakati wa kikao cha pamoja na kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya uwiano pamoja na wataalamu ikiwemo ofisi ya bunge ya bajeti, jamii ya maendeleo ya kimataifa na uchambuzi wa uchumi, wakitoa maoni yao kuhusu mjadala wa kutafuta suluhu dhidi ya suala la kuongezeka kwa gharama ya maisha, mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o alipojitokeza kwa niaba ya ofisi yake, amerejelea kwa mara nyingine kuwa gharama ya maisha imepanda maradufu, jambo ambalo anasema limewaathiri pakubwa wafanyikazi wa viwango vya chini na sawia. Na sasa anasema tatizo hilo limechangiwa na Wizara ya Fedha kufuatia kupoteza kwa fedha nyingi ikiwalipa wafanyikazi gushi.
We have suffered a long time from poor forecasting, and this is an area, please, I would ask the committee to talk to the National Treasury on a very serious note. The exaggerations are in the National Treasury, and let me just give one example. When I was doing the budget for Consolidated Fund Services, this is where my salary is paid from. I found out that my salary was budgeted at 3 times what I'm paid. I am the only state officer in my institution. So there's nothing like confusion there. I'm all alone. So I asked them, why is the budget showing 3 times what my annual salary is? And it was like that for all the state officers.
Nyakang'o ameishtumu ofisi ya kitaifa ya fedha kwa kuwepo kwa tofauti za mishahara ya maafisa wa serikali na kuwatuhumu akiwataka kubatili hali hiyo.
The spending to particular outcomes is done properly. Then I think we'll be home and dry.
Nyakang'o anataka uwazi wa uwajibikaji katika ofisi zote za umma, hasa katika mpango wa Hustler Fund, kwa kuongeza mgao wa deni kwa wanaonufaika na mradi huo ili kupata idadi kamili ya wanaonufaika pamoja na utekelezwaji.
These people are going to turn around the economy by spending and therefore paying VAT. So if you have happy farmers, you will have a happy country. For me, that is what I would say.
Owino Kome wa taasisi ya mambo ya uchumi amefichua kuwa wanapinga utozo wa nyumba na kutaka mgao huo kupelekwa katika mradi wa ujenzi wa shule zaidi na miradi mingine itakayosaidia kupunguza gharama ya maisha.
Also clear that the income support that government gives through cash transfers is insufficient, both in terms of the number of people covered and the amount. So even without necessarily changing the amount, basically expanding it to say 1-2 million other households is all affordable. 8 billion shillings for the top, I mean the bottom 25%, that's doable. It's not too much money, and it would have substantial effects, basically even in cohesion.
In a way, because it seems as if the import declaration levy is levied on the CIF, cost, insurance, and freight. So as the price of international prices go up, similarly, this also goes up.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Gavana Mwangaza. Kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza mamlakani kumepelekea maswali mengi kuibuka kwenye bunge la Seneti hii leo, huko swala la jinsi ya kuangazia mdahalo wa kubanduliwa kwake ukichacha. Aidha, baadhi ya maseneti wanahisi kuwa kamati maalum haitafanya haki swala hilo.
The mandate of the Senate is to prosecute this matter at the plenary. However, the Senate in its own wisdom can decide to form a committee.
If you want a special committee, you bring a resolution. You seek a resolution of the House. Otherwise, by default, this Senate is supposed to process impeachments in plenary.
As women leaders, we are tired of people insinuating that we are flower girls, insinuating that we are being protected. Let her come to plenary, Mr. Speaker, and defend her leadership.
On whether or not it finds the particulars of the allegations against the governor to have been substantiated. Will as many as of that opinion say aye? Will as many of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it.
Waendeshaji bodaboda katika mtaa wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi, wanalilia haki baada ya mwekezaji wa kibinafsi kutoa kituo chao cha uchukuzi na kutaka kuondoa kwa lazima. Aidha, anadai yeye ndiye mmiliki halisi wa ardhi hiyo. Tupate taarifa hiyo.
Ndio
Taswira kamili ya eneo la kibiashara la Eastleigh, kaunti ya Nairobi, baada ya mwekezaji wa kibinafsi kutaka kuwaondoa wanabodaboda kwenye makazi yao ya miaka 4 hadi sasa kwa madai ya kuwa ndiye mmiliki wa ardhi hiyo. Wanabodaboda hao sasa wanapaza sauti kwa idara husika isitishe mipango ya bwenyenye huyo, wakidai hawakupewa notisi licha ya wao kuwa na hakiki kuwa ndiyo ardhi yao ya kibiashara.
Na tuko watu karibu mbao hapa, mnafikiria mnadhulumu watu wangapi? Ama unataka turudi kwa crime mtu uwe? Mnatakaje bana? Tena mtu afukuzagu tena hivyo kama mbuzi. Mtu anaambiwago aje, you should relocate from this point to the next point.
Na katika kaunti ya Nakuru, mahakama kaunti hiyo imelalamikia ongezeko la visa vya wizi wa watoto ambao wanasemekana kunyanyaswa kingono na walanguzi katika eneo la Naivasha na Gilgil. Kulingana na mahakama hiyo, ulanguzi wa watoto umesababishwa na kutekelezwa kwa watoto na wazazi wao. Aidha, mahakama hiyo imelalamikia malimbikizo ya kesi zinazohusu watoto, huku wito ukitolewa kwa wazazi wote kuwajibika ili kupunguza visa vya watoto kujiingiza katika uhalifu.
In our knowledge and also in some of our court cases, realize that we have issues of sexual exploitation or trafficking in persons for purposes of sexual exploitation.
All their fresh matters to seek assistance from court so that justice for our children could prevail.
Tukiachana na taarifa za ulanguzi wa watoto, hali ya simanzi imetanda katika kaunti ya Narok baada ya fundi wa magari kufariki papo hapo baada ya gurudumu alilokuwa akitengeneza kupasuka na kumpeperusha hewani kabla ya kutua kichwani ardhini. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti hiyo John Momanyi amewataka mafundi hasa wanaofanya kazi za sulubu kuvalia magwanda rasmi wanapokuwa kazini ili kujikinga na kuwalinda kutokana na ajali. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Narok.
Na repair gurudumu la gari, na kwa bahati mbaya alipokuwa katika hiyo harakati ya kutengeneza ama kurepair ile gurudumu ya gari, wakati alikuwa anaendelea kujaza pumzi, gurudumu liliweza kulipuka kwa ghafla na likaweza kuumiza yule jamaa ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi ya repair.
Nikihitimisha mseto wa taarifa kutoka kaunti ya Samburu, wakazi wa eneo la Losuku kaunti ya Samburu leo wamesitisha shughuli zao za kawaida na kushiriki mgomo wakishinikiza kitengo cha KDF kuondolewa eneo hilo, wakidai wanazembea kazini. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike eneo hilo Pauline Lenguris na mwakilishi wa Losuku Felix Kaunda, viongozi hao vilevile wametaka Rais Ruto kuzuru eneo hilo na kutatua mizozo ya kijamii na wizi wa mifugo uliokita mizizi eneo hilo.
Mara siku mbili iliyopita tulipoteza vijana watatu wadogo sana. Mali ng'ombe mingi zimeenda na familia zimebaki bila watoto na zimebaki bila ng'ombe.
Pia wanapitisha ng'ombe yetu karibu na jeshi. So tafadhali wakuje wachukue jeshi yao wapeleke pahali walitoa, wache sisi tuhangaike vile tulikuwa tunahangaika bila jeshi.
Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.
Kwenye spoti, mabingwa watetezi wa ligi ya kinadada KCB wataanza kampeni ya kutetea taji lao katika chuo kikuu cha Koitalel Samoei. Mabingwa hao wa Afrika watachuana vipusa kutoka kaunti ya Vihiga siku ya Alhamisi kabla ya kuchuana na DCI siku ya Ijumaa. Washika benki hao wa Japheth Munala watashiriki kwenye mechi ya magwiji ambayo imeandaliwa na shirikisho la voliboli nchini. Kwingineko, ligi kuu nchini FKF kuendelea hapo kesho, huku mechi 8 zikichezwa. Bidco United watachuana na Muhoroni Youth katika uwanja wa Kasarani. Talanta FC watawalika Nzoia Sugar katika uwanja wa Ruaraka. FC Leopards watacheza dhidi ya Kariobangi Sharks ugani Ulinzi Sports Complex. Mechi kubwa itakuwa kati ya mabingwa watetezi wa ligi ya FKF Gor Mahia dhidi ya Shabana FC katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo.
Kwingineko, mchezaji wa Argentina na kiungo mshambulizi wa klabu ya Marekani Lionel Messi alituzwa mchezaji bora duniani kwa mara ya 8 kwenye tuzo za mwaka za Ballon d'Or. Messi mwenye umri wa miaka 36 aliwapiku Erling Haaland wa Man City na Norway Kylian Mbappe wa Ufaransa na vilevile klabu ya PSG. Mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa za usiku wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga, anayenisaidia katika meza ya lugha ishara jina lake ni Josephine Ouko, mwelekezi wangu mkuu Paul Karis na mzalishaji wa taarifa hizi Job Mwaura. Tukutane tena siku nyingine inshallah.